Yo, of course ukitaja mastaa wa kike Bongo ambao of course wanazungumziwa, lakini hawanaga ile stories mbalimbali trending za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja wa watu ambao waliamua kutulia na skendo zao baada ya kuvuka kinomanoma hapo way back, lakini this time around wamepoa kinomanoma na baadhi ya mastaa ambao wamecool. By the way, utamtaja Paula, mmoja ya mastaa ambao wametulia kinomanoma na hawana zile skendo za hapa na pale, ukiachilia mbali zile stori za nyuma kabisa za Harmonize pamoja na stori za kuwasha taa na nini, lakini amekuwa ni moja ya mtu ambaye yuko cool kinoma noma, hanaga story, hanaga skendo za hapa na pale, baada ya kutulia na Mnyamwezi Bad, namzungumzia Marioo. So hakuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea nyuma ya pazia na vitu kama hivyo kuweza kuibua uso bana. Sasa of course kumbukwe kwamba Paula alianza relation pamoja na Rayvanny ambaye sasa hivi ni Next Level Music CEO na aliweza kudate kwa muda mrefu kinoma noma baada ya kubwagana, then Marioo akachukua jimbo na mpaka sasa hivi wameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Mara. So bana, so good moments, good safari katika tasnia hii ya burudani, na moja ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki kwa upande wa wanaume, basi huwezi kumwacha Marioo, na pengine alivyokuja kutulia na Paula ndio imetengeneza tension ya kutulia ya imemfanya sasa atulie na kuweza kufanya muziki sasa, kwa sababu maisha ya skendo na vitu kama hivyo vinakuwa vinarudisha nyuma sanaa. Sasa Paula ni moja wa mastaa wa Bongo ambao wapo kimya sana, lakini of course ina namba nyingi kinoma kwenye mtandao wake wa Instagram, zaidi ya milioni 1 wameweza kumfollow. So that is nice good kinoma noma, kwa sababu inatengeneza picha nzuri kinoma kwa baadhi ya mastaa ambao hawaongelewi sana, wapo midomoni mwa watu, lakini ni mastaa.